Kwa kifupi tuko nyuma ya muda sana jamani, chuma hiyo hapo. Tuko shambani tayari, chuma inatengeneza vitalu vya mbegu, mashine hiyo hapo. Yes. Ngoma inakata vumbi. Ngoma inakata vumbi, ngoma inakata vumbi. Tupange vitalu vya mbegu, tumwage mbegu, msimu umeanza. Cheki mashine hii hapa mbichi. Habari gani ndugu zangu mlioko town? Sisi tuko shamba kama ambapo unaona vijana wameingia kazini kwa ajili ya zoezi la kumwaga mbegu. Hapa ni show show, mbegu inamwaga. Jana nilionyesha trekta inagonga vitalu vya mbegu, leo kazi kazi. Ngoja nikusogezee huyu jamaa, cheki. Naona hiyo ngoma, mpunga unamwagwa chini hapa, hamna cha kusema. Tunamwaga kama wenzetu wa Morogoro, si tunapiga vitalu vya mbegu alafu tunang'oa mbegu kuipeleka shambani. Upepo ni mwingi sana shambani. Vipi jamani, huko mliko mnaendeleaje? Hapa vijana wamegawana viroba kwa viroba tayari kabisa kuhakikisha mbegu inamwagwa. Hizi ni hatua za awali kabisa kabla hatujaja kwenye shamba tua na kuonjesha tu uione process ya mwanzo kabisa ya umwagaji mbegu. Sio kama ambapo unaona vijana wamebeba hicho wanachomwaga ni mpunga unamwagwa chini. Hivi vitalu unaona vimepangwa pangwa hapa ni vitalu vya mbegu. Kwa hiyo wakati wa kupanda tunang'oa kimoja kimoja, tunaenda kupandikiza eneo lingine. Sho sho.
Kazi kazi. Zoezi hili hapa linaendelea la kupiga kitalu cha mbegu. Kitalu cha mbegu kinanyoshwa bwana wangu. Mashine inasukuma mzigo, mashine inapiga kazi. 9 Disemba tuko shambani, hatari kabisa bwana wane. Wewe hiyo ndio shughuli ya shambani, shughuli inapofanyika. Imenoga sana mwana wane mashine. Mabibi na sasa vijana, nyie endeleeni kwa sababu bosi hatakiwi kuchoka sana. Jembe alimtupi mtu. Hatari sana, hatari sana, hatari sana. Yes. Ndugu zangu, kama ambavyo mnaona siku ya leo actually tuko shambani na wale wenzangu na mimi ambao wanajua kabisa tuko na shamba tour, tunajipanga kwa ajili ya shamba tour. So mbegu ikiota tu hapa tutakuwa na shamba tour, nitawajulisha kuhusu tarehe, lakini huu ni msimu wa kumwaga mbegu. Niendelee kuwasisitiza vijana wenzangu, bado mnayo nafasi, tarehe zinaruhusu, siku zinaruhusu, njooni shambani. Kuna maswali mengi watu wanauliza, mbona mnamwaga mbegu wakati hamna maji na kadhalika. So maswali yamekuwa mengi, nataka nikufundishe kitu hapa rafiki yangu, nataka kujua kwa habari ya kilimo. Nimewawekea posti hapo, nimeona mnauliza maswali mengi, sijui mvua hazinyeshi, mbegu itakuwaje, maji yatakuwaje. So let me show you something. Hivi mnavyoviona hapa ndio hivyo vitalu vya mbegu ambao vijana wamemaliza kumwaga mbegu, si ndio? Eneo hili lote tayari mbegu imeshamwaga. Ile clip niliyowaonyesha tunamwaga mbegu ndio tumemwaga kwenye hivi vitalu. Kwa hiyo ukiangalia hapa unaona tofauti na pale. Pale pana mawe makubwa makubwa, hapa madogo. Au geuzie huko, uonyeshe upande huu. Unaona mawe ya huko yalivyo. Shusha kamera ardhini wayaone ukubwa wawe maudongo udongo. Yes. Sasa hayo maana yake hayajapigwa pigwa, lakini hapa ndio tulipokuwa tunamwaga mbegu. Sogeza kamera hapa uone mpunga ndio huu sasa. Unaona huu? Huu. Kwa hiyo huu. Huu. Maana yake humu tayari mna mpunga. Si umeona? Kwa hili eneo lote hili mpaka kule mwisho ndio hivi vinaitwa vitalu vya mbegu. Na vitalu vya mbegu utaona vimejengewa hizi tuta. Si unaona haya matuta? Kila kitalu kinakuwa kina tuta. Pale baada hivi viwili kuna kituta, baada hivi viwili pana vituta. Hivi vinjia vinasaidia kuongoza maji kuja kwenye kitalu chetu cha mbegu. So maswali ninayokutana nayo ni haya: mbona panaonekana pakavu? Mvua hazijaanza kunyesha, mmemwaga mbegu, mtapataje maji? So hivi ndivyo ambavyo tunafanya. Unamopita humu ndio njia ya maji. Kwa hiyo ukiona humu kama tumekwangua, si unaona kama mmechimbwa, mmelimwalimwa. Kwa hiyo humu tumetoa maudongo ili kupata njia ya kupitisha maji. Si unaona?
Kwa hiyo tunataka umote mtumike kwa ajili ya kupitisha maji. Kwa hiyo hii ni njia ya maji. Unaona? So hii ni njia ya kupitisha maji. Kwa hiyo maji yanakuja kwa njia hii kuelekea kwenye kitalu cha mbegu. Unaona hapa eh? Kwa hiyo ukiangalia hapa sasa hatujaruhusu maji bado yaingie huku kwa sababu tulikuwa bado tunafanya nini? Tunaandaa vitalu kwa ajili ya mbegu. Swali la msingi, maji yako wapi? Follow me. Chuma yangu hii hapa. Niko na mashine hii. Mashine hii hapa. Njoo uone tukio hili hapa. Sasa maji haya hapa. Kwa hiyo mliokuwa mnauliza maji yako wapi ya kuingiza huku, maji haya hapa. Hapa kuna maji ya kutosha. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni sisi kumaliza zoezi la kuandaa na vitalu vyetu. Tukishakamilisha vitalu vyetu, unakuja hapa, kuna mlango unafungua. Kwa hiyo hichi kinachofanyika hapa ni kuandaa njia ya kuruhusu maji yaingie kwenye shamba letu.